Inua mtumishi wako mikononi mwako. Mungu Baba, twakupokea kwa shukurani tele na kwa heshima, maana ulituambia tuwe tukipokea wahuduma wako na pia tupokee neno lako. Kwa hivyo tumepokea mhuduma, twapokea neno, tunanena uwepo wako juu yake, mpatie usemi Bwana na ufasaha hata wa lugha kwa utukufu wa jina lako. Nasi tuwanyenyekea Bwana, tukingojea mkate kutoka mbinguni, ili Bwana umege na utulishe, ili maisha yetu yakabadilike. Maana neno lako laokoa, neno lako laponya, neno lako latia moyo, neno lako lainua, neno lako labadilisha hali. Kwa hivyo Bwana, tumejiweka tayari kupokea neno lako, ili Bwana lilete utofauti wa maisha yetu, for the good to the glory and honor of your name. Kwa jina la Yesu tumeomba na twashukuru. Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
My name is Wachira Daniel, born again,
Anaitwa hivyo na nimeokoka,
and I love Christ for saving me.
nampenda Yesu kwa kuniokoa.
I won't spend much of your time, just spend the next 20 minutes. 20 minutes and I'll be done. So we'll go straight to the word. Need your
Tutaenda kwa neno.
You can have your seat. Sorry for that.
Tunaweza kuketi.
Sorry for that. I'm really sorry. Ephesians chapter 1, verse 3.
Waefeso kwanza mstari wa 3.
Ephesians chapter 1, verse 3.
Waefeso wa kwanza mstari wa 3.
You parents, you made us go to school.
Ninyi wazazi mlitufanya twende shule, mlituwezesha kusoma,
You made us study. And in school, the teachers told us
na pale shuleni walimu walitueleza
that when you speak English,
ya kwamba unapozungumza Kizungu
you are a very great man.
wewe ni mtu wa maana,
That English designs the level of your education.
ya kwamba Kizungu kinaonyesha pale umefikisha kimasomo.
So you will have to bear with us.
Kwa hivyo mtaweza kutuia radhi.
You will have to bear with us because that is the level of education we are in.
Amen.
That's our level.
Hapo ndipo kiwango kiko.
Can you please give me King James Version or New King James? The Bible says, "Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ Jesus." Praise the Lord. Maandiko haya yaliandikwa na Paul. It was Paul who wrote to the church of Ephesus.
Maandiko haya yaliandikwa na Paulo kwa kanisa la Waefeso.
And Paul had done a very vivid, he had done research. He was a researcher.
Na Paulo alikuwa amefanya research ama utafiti.
Because he came from the school of Gamaliel.
Alikuwa ametoka kwa shule ya Gamaliel.
So he had studied the law.
Kwa hivyo alikuwa amesomea sheria
And he had an understanding of the law before he got born again.
na alikuwa ameelewa sheria kabla ya aokoke.
So when he was writing this verse,
Kwa hivyo alipokuwa akiandika hili neno,
he was defining the offices that are there in the kingdom.
alikuwa anaeleza afisi ambazo ziko pale kwa ufalme.
The office of the Father
Ufalme wa Bwana
and the office of the Christ.
na ufalme wa Kristo.
And he says that every blessing that we receive here on earth
Na ofisi. Na akasema kila baraka tunapokea hapa duniani
is spiritual.
ni ya kiroho.
The first state of blessings is spiritual.
Kiwango cha kwanza cha baraka ni ya kiroho.
And And they come through the office of Christ.
na yanakuja kupitia afisi ya Kristo.
The office of Christ is the office that advocates for our blessings.
Afisi ya Kristo ndiyo inatetea baraka zetu.
Praise Jesus.
Amen.
So, having that understanding,
Kwa hivyo tunapoelewa hivyo,
I want us to go to the book of Isaiah chapter 1, verse 1.
tutaenda kwa kitabu cha Isaya,
Because in blessings we are blessed.
kwa maana kwa baraka tunaweza kubarikiwa.
We are blessed already.
Tumebarikiwa tayari,
And blessings come through the office of Christ.
na baraka zinakuja kwa kupitia afisi ya Kristo.
But one thing,
Lakini jambo moja,
as Christians, we easily forget.
kama Wakristo tunasahau kwa urahisi.
We easily forget.
Tunasahau kwa urahisi,
And in the days of prosperity,
na kwa siku zile za mafanikio
we forsake the Lord.
tunamsahau Mungu.
The Bible says that the vision of Isaiah, the son of Amoz, which he saw concerning Judah and Jerusalem in the days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah. The prophet Isaiah
Prophet Isaiah
saw a vision,
aliweza kuwa na maono,
and the vision came through in the reign of these four kings.
na maono hayo yalikuja kwa ufalme hawa wafalme wanne.
Those who have studied the history of the Bible
Wale ambao wamesomea historia ya neno
can concur with me that except David and Solomon,
wanaweza kubaliana nami, isipokuwa Daudi na Solomon,
these four kings named in this verse
hawa wafalme wanne ambao wametajwa kwa hili neno
were the greatest kings in Israel after David and Solomon.
walikuwa wafalme ambao walikuwa wakuu sana baada ya Daudi na Solomon.
We will not go to the deeper history of all of them.
Hatutaingilia historia ya wao wanne sana,
But they were the greatest kings after David and Solomon.
lakini walikuwa wafalme wakuu baada ya Daudi na Solomon.
They made Israel to prosper.
Walifanya Israeli iweze kufanikiwa.
In the days of King like King Ahaz,
Kwa siku zile za mfalme Ahaz,
in Israel we have what we call the soil in Israel is like the soil in the desert places.
mchanga ule wa pale Israeli ni kama ule mchanga wa kule kwa jangwa,
The arid places, not exactly the desert places, the arid places.
pahali ambapo pamekauka.
And it was this man that drew a way of how to get water from the Mediterranean Sea and then use the water for irrigation in Israel.
Na huyu mfalme aliweza kujua jinsi ya kutoa maji kutoka Mediterranean Sea na wakaweza kupanda.
So the nation of Israel was prospering under these four kings.
Kwa hiyo nchi ya Israeli iliweza kufanikiwa kwa kupitia hawa wafalme wanne.
And if you go to verse 2, there is the cry of the prophet.
Na tukienda kwa mstari wa pili tutaweza kuona kilio cha prophet.
Hear, O heavens, and give ear, O earth, for the Lord has spoken. I have nourished and brought up children, and they have rebelled against me. Praise Jesus.
Amen.
The cry of the prophet was one:
Kilio cha prophet kilikuwa kimoja.
that I have nourished my children.
Sorry.
I have nourished my children
Ya kwamba nimeweza kuwatafutia watoto wangu na kuwaleta na kuwalea
and brought up and made them prosperous.
na kuwafanya wafanikiwe,
But finally they have rebelled against me.
lakini mwishowe wamenikaidi.
Verse 3. Scripture says the ox knoweth its owner, and the ass the donkey its master's crib. But Israel does not know, my people do not consider. Praise the Lord. The people, the children of Israel, they had the knowledge about God.
Wana wa Israeli walikuwa na wanamuelewa Mungu.
So this is not a word for babes.
Kwa hivyo hili neno si la watoto.
It is a word for men who have already matured.
Ni neno la wale ambao wamekuwa kiroho.
For they have already known the gospel. They have already known Jesus. They know the ways of the Lord.
Kwa maana wamejua njia zake Mungu.
They know how to access blessings through the office of Christ.
Wanajua jinsi ya kutafuta baraka kupitia afisi ya Kristo.
But the prophet had a cry against them
Lakini prophet alikuwa na kilio kwao
that after the Lord has nourished them and brought them up,
ya kwamba baada ya Mungu kuwabariki na kuwalea
they have forgotten him.
wameweza kumsahau.
And he gives a vivid example about an ox.
Na anapeana mfano kupitia ng'ombe ama punda.
Let me tell you a small story. I will use 3 minutes to give that story. I come from where, and we have cows.
Anaweza kutoka pale Mwea na wako na ng'ombe.
And there is one particular cow that if my father has a motorcycle, if the cow hears the motorcycle from afar, it knows the sound of the motorcycle. It knows the sound of the motorcycle of my father. If it hears that sound, you will know my father is coming. You don't need to be afraid or to seek ways to understand. You just have to listen to the cow. And when you hear the cow produce a certain sound, you know, oh, daddy is coming.
Kwa hivyo ukisikia ile ng'ombe imetoa sauti unajua mzee amefika.
A cow can discern the voice of, not even the voice of the motorcycle of its master.
Ile ng'ombe inaweza kujua sauti ya ile pikipiki ya mzee ya mwenyewe.
But Israel has forsaken the Lord until that they cannot hear the voice of their master.
Lakini Israeli wamemsahau Mungu kufika kiwango ambacho hawezi kusikia sauti ya mkuu.
The people have grown in the Lord, so they know the voice of the Lord.
Waisraeli wamekuwa kwa neno na kwa hivyo wanajua sauti ya Mungu,
But they have decided in their hearts to forfeit the voice of their master.
lakini wameamua kwa mioyo yao kukataa sauti ya Bwana.
And the main reason is prosperity.
Na sababu kuu ni kufanikiwa.
Jehovah prospered them.
Kristo aliweza kuwafanya wafanikiwe
And he gave them everything they desired.
na akawapa kile chochote ambacho walikuwa wanahitaji.
He gave them great kings.
Akawapatia vitu vikuu,
He gave them peace in their land.
akawapea amani kwa nchi yao,
And he gave them victory over their enemies.
na akawapa ushindi kwa maadui wao.
But they forgot the voice of the master.
Lakini walisahau sauti ya Bwana.
The voice of the master was calling through the prophets.
Sauti ya Bwana ilikuwa inawaita kupitia wa prophets,
But the voice was falling on deaf ears.
lakini sauti ile ilikuwa haikuwa hawakuwa wanasikia.
When the scripture says that my people do not consider, that means that they know they are in error, but they don't want to turn around and come back to me.
Neno linaposema watu hawatii maanani kwa neno, inamaanisha ya kwamba wanasikia lakini wanaamua kutofuata.
They know the word.
Wanaelewa neno, wanaelewa sauti ya Bwana,
They know the voice of God. But they decide with their hearts.
lakini wanaamua kupitia mioyo yao.
They will not listen to the same God who prospered them.
Hawatamsikia yule Mungu ambaye aliwapea ushindi.
That is the cry of the Lord these days.
Hiyo ndio kilio cha Bwana siku ya leo,
The Lord has prospered us.
ya kwamba Bwana ametupa ushindi, ya kwamba kwa kweli tushafanikiwa,
For sure we are already blessed. But we have forsaken the voice of the Lord.
lakini tumekataa sauti ya Mungu.
We have refused to listen to the law of God.
Tumekataa kusikiza sheria za Bwana.
In the days of prosperity, we ignored the prophets.
Kwa siku zile za ushindi tuliwakaidi wa prophets.
We were very good followers of Christ
Sisi ni tunafuata Kristo vyema
when he had not prospered us.
wakati ambao hatukuwa tumefanikiwa,
But the blessing that he gave us,
lakini wakati ambapo tulipata baraka
we decided to go against the blesser but carry the blessing.
tulikataa, tuliamua kuenda, tuliamua kutomfuata Kristo, lakini tukabeba zile baraka.
We decided
Tulijiamulia kwa kupenda.
Scripture says in the book of Proverbs that the blessings of the Lord are without repentance.
Neno linasema kwamba baraka za Mungu zinakuja bila majuto.
The Lord blesses and he does not repent blessing you.
Bwana anatubariki lakini hana majuto ya kukubariki.
And when he blesses you, those blessings are not followed by any curse.
Na anapokubariki baraka zile hazifuatwi na laana.
But you can decide to curse yourself by not following the blesser.
Lakini unaweza amua kujilaani wewe mwenyewe kwa kutokufuata aliyekubariki.
Because when you willingly reject the ways of the Lord,
Kwa maana tunapokataa kumfuata Bwana kwa kujitakia,
willingly, we have already rejected the Lord himself.
tayari tumekataa Mungu mwenyewe.
We will enjoy the present blessing,
Tutaweza kufurahia baraka zile tunazo sasa,
but we will not have hope of another blessing,
lakini tutakuwa na tumaini ya baraka zingine,
because we have already rejected the blessing.
kwa maana tumemkataa aliyetubariki.
Give me Isaiah chapter 1 verse 21. The same chapter 1 verse 21 as I finish. Verse 21 says, how the faithful city has become a harlot. It was full of justice. Righteousness lodged in it, but now murderers. Praise Jesus. The cry of the prophet was that you were once faithful.
Kilio cha nabii ni kwamba wakati mmoja tulikuwa waaminifu, tuliweza kumfuata Mungu, tuliweza kufuata sheria zake,
You followed the Lord. You followed his law. You used to accept everything the pastor preaches to you.
tulikuwa tunakubali kile tulikuwa tunaambiwa na mchungaji.
If you are told this is the way you used to accept.
Tulipokuwa tunaambiwa hivi ndio njia, tulikuwa tunakubali.
But when you became blessed, you forgot the ways of the Lord.
Lakini wakati ambapo tulibarikiwa, tuliweza kusahau njia za Bwana.
You became equal with the prophet the Lord gave you.
Tuliweza kuwa kwa kiwango kimoja na nabii.
He cannot no longer control you. He can no longer control you.
Hawezi kutushauri tena.
He cannot even rebuke you because you are already rich.
Hawezi kukukemea kwa sababu umeshabarikiwa.
By his voice you are blessed.
Kwa sauti ile yake uliweza kubarikiwa.
But when the blessings came,
Lakini wakati ambapo baraka zilikuja,
the voice has now become a nuisance.
sauti ile imekuwa shida.
We have forgotten the ways of the Lord.
Tumeweza kusahau njia za Bwana.
Because the Bible says that by the prophet God prospered Israel.
Kwa maana neno linasema kwa nabii Israeli iliweza kunyakuliwa.
The prophet is the voice of the Lord.
Nabii ni ile sauti ya Bwana.
If you forsake the prophet who prophesies to you,
Unapomkaidi nabii aliyekutabiria,
the prophecies will never come to fulfillment.
unabii hawezi kuja kwa hawezi fanikiwa.
And now if you forsake the Lord who blesses,
Na sasa unapomkaidi Mungu ambaye alikubariki, hawezi kubarikiwa.
you cannot be blessed. Forget about blessings if you forsake the Lord.
Sahau baraka kama unamkaidi Mungu,
For the Lord is the one who blesses.
kwa maana Mungu ndiye anayebariki.
The prophet had a cry that the city was full of justice, righteousness. But now it has become a city of murderers.
Nabii anasema ya kwamba kulikuwa na utakatifu, lakini sasa kumekuwa watu ambao ni wauaji.
Justice lodged in the place. Righteousness was there.
Sheria ilikuwa pale na utakatifu ulikuwa pale, lakini sasa
But now, after they forsook the Lord, the city is full of murderers.
walipomkaidi Mungu, nchi ile imejaa wauaji.
It is full of dream killers.
Ni nchi ambayo inaua ndoto.
It is full of envious people.
Iko na watu ambao wamejaa chuki.
Hatred is roaming in the area because we forsook justice and righteousness.
Chuki imejaa pale, maana tulikaidi utakatifu na sheria ya Bwana.
For scripture says that our Lord is a just judge.
Neno linasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu.
Is a just judge.
Ni mtakatifu wa kweli.
Ni hakimu wa haki.
Amen. Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Our God is a just judge.
Ni hakimu wa haki. Mungu wetu ni hakimu wa haki.
He cannot, because you are born again, it's not a bullet, you have not wear a bulletproof that sins will not tempt you.
Kwa maana umeokoka si kumaanisha kwamba hautapata majaribu ya dhambi.
You'll be tempted.
Utaweza kupata hayo majaribu.
The only assurance we have is that Jesus was tempted and he won temptations.
Hakikisho ambalo tunalo ni kwamba Yesu alipitia majaribu na akashinda.
So be sure of that the Lord will judge justly, whether you are a believer or a non-believer.
Kwa hivyo kuwa na uhakika kwamba Yesu atatoa hukumu ya haki.
Praise Jesus.
Amen.
So we have forsaken the ways of the Lord.
Tumekaidi njia za Bwana.
Righteousness was roaming in our cities.
Utakatifu ulikuwa unaenea,
The voice of the Lord was clear.
sauti ya Bwana ilikuwa inasikika,
We decided with our own heart to reject his voice.
lakini tukaamua kwa mioyo yetu kukataa sauti ya Bwana.
But the Lord is raising a cry
Lakini Bwana anatoa kilio ya kwamba njooni kwangu watu wangu,
that come back to me, my people. Even though your sins are as red as scarlet,
hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu,
I'll make them white pure.
nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Amen.
God is calling us back to him
Bwana anatuita kwake
because he has blessed us and we have forfeited the blesser.
ya kwamba kwa maana ametubariki, lakini tumekaidi aliyetubariki.
We have decided to enjoy the blessings and forget the blesser.
Tumeamua kufurahia baraka na kusahau Bwana aliyetubariki.
I want everyone to go back to days when the Lord called you.
Ningependa turudi pale wakati ambao Mungu alituita,
When you were crying daily on the altar of prayers,
wakati ambapo ulikuwa unamlilia Bwana kwa maombi,
seeking the Lord that he bless you.
ulipokuwa ukimtafuta Mungu na akakubariki,
Did you use the blessings he gave you to serve him?
ulitumia zile baraka kumtumikia
Or you used them to service yourself?
ama ulizitumia kujiletea wewe kujinufaisha?
It is the high time we go back to the blesser,
Ni wakati ambapo tunafaa kurudi kwa Mungu
so that he may teach us how to use his blessings for his glory.
ili aweze kutufunza jinsi ya kutumia baraka zake kwa utukufu wake.
For Scripture says that the one who began a good work in you shall bring it to completion.
Maana neno linasema aliyeanza jambo njema ndani yako ataleta kwa ukamilifu.
It is the Lord who blesses,
Ni Bwana ambaye anabariki
and it is the Lord who sustains the blessing.
na ni yeye tu atadumisha ile baraka.
Glory to the name of the Lord.
Amen.